Kutoka Mwanza turejee jijini Dar es Salaam ambapo mbunge wa Kigoma Mjini na kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ameachiwa kwa dhamana baada ya kushikiliwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa tuhuma ya kutoa maneno ya uchochezi. Mapema hii leo, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amethibitisha kukamatwa kwa Zitto kutokana na kutoa maneno ya uchochezi wakati wa mkutano wa hadhara eneo la Kijichi jijini Dar es Salaam.
Mheshimiwa Zitto Kabwe amekamatwa na anaendelea kuhojiwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, na makosa aliyopelekea kamatwe ni kufuatia matamshi yake ya kichochezi na uchonganishi ambao anaufanya kwa makusudi, na matamko hayo ameyafanyia kule Kijichi. Kwa hiyo jalada linapelelezwa na kanda maalum mkoa wa kipolisi Temeke. Matamshi yake ni kama navyosema ni ya kichochezi. Yeye anatuhumu CCM, lakini anaituhumu serikali kwamba inaua watu, na tunapomtaka athibitishe kwamba serikali imeua wapi, CCM imeua mtu lini, anashindwa kuelezea. Lakini tunayo clip ambayo alirekodiwa wakati anaendelea kutamka maneno hayo, na lengo lake ni swala tu la kuchochea, kuchafua.
Zitto ametakiwa kurejea kituo kikuu cha polisi jijini Dar es Salaam. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi